Kwa majina naitwa Naomi Sadiki, niko hapa kuwasilisha shirika la kuhifadhi misitu ya asili Tanzania TFCG, ambao ndio tunatekeleza mradi wa Eco Schools, ambao ni mradi wa kimataifa ukiwa na lengo la kusaidia vijana wadogo kukua katika uelewa wa utunzaji wa misitu, kuhakikisha kwamba wanapata elimu bora kwa ajili ya maendeleo endelevu.
Kwa jina naitwa Jackline Eliabi, nasoma darasa la 4 katika shule ya msingi Manyinga, mkoa wa Morogoro.
Darasa la ngapi?
La 4.
La nne. Una miaka mingapi?
9. Nipo hapa kuwasilisha shule zinazotekeleza mradi wa Eco Schools. Naelezea usawa wa kijinsia na utunzaji wa misitu. Usawa wa kijinsia ni uwiano uliopo kati ya mwanaume na mwanamke katika nyanja mbalimbali. Nyanja hizo zinaweza kuwa za kisiasa, za kiuchumi na za kijamii. Mfano, hapa nchini kwetu Tanzania tuna rais wetu ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ni mwanamke na makamu wake ni Dr. Philip Mpango ambaye ni wewe ni mwanaume. Mfano wa pili, kwenye bunge letu la Eco Schools kuna spika na makamu wa spika. Kama spika akiwa ni mwanamke, basi makamu wa spika anakuwa ni mwanaume. Pia kwenye bunge letu la Eco Schools kuna wawakilishi wawili kutoka darasani, mmoja akiwa mwanamke na mwingine anakuwa ni mwanaume. Mfano wa tatu, katika shule za msingi na sekondari tunatakiwa tufuate usawa wa kijinsia. Kama jinsia ya kike tunaandikisha wanafunzi 10, basi na jinsia ya kiume tuandikishe wanafunzi 10. Faida za usawa wa kijinsia. Usawa wa kijinsia unasaidia kuleta maendeleo. Maendeleo hayo ni kama mwanaume na mwanamke wote wakishirikiana na kufanya kazi kwa pamoja, hiyo inasaidia kuleta maendeleo. Usawa wa kijinsia unahusianaje na misitu? Katika utafutaji wa maji, mwenye jukumu la kutafuta maji ni mwanamke, na tukiharibu misitu, mwanamke atatembea umbali mrefu wa kwenda kutafuta maji. Mfano wa pili, na katika shughuli za kilimo pia mwanamke anahusika kufanya shughuli za kilimo. Tukiharibu misitu, mvua haitonyesha, na mvua isiponyesha kutatokea ukame, na ukame utakausha mazao, na mwanamke atapata shida kutafuta mazao. Tufanye nini ili mwanamke asipate shida kutafuta mazao? Jinsia ya kike na jinsia ya kiume tushirikiane kutunza misitu, kwa sababu misitu ni uhai. Mwisho, ningependa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia nishati mbadala ya gesi ili wanawake wasiteseke kutafuta kuni. Asanteni.
Nimefurahi na kwa maombi yenu ninayatekeleza. Kwa hiyo la kwanza, katibu wangu nadhani yuko hapa, ahakikishe kwamba ninatembelea shule yenu kule Morogoro. Kwa hiyo nitakuja. Na walimu wenu ninawapongeza sana kwa kazi hii njema. Kweli hapa naamini na Watanzania wa kesho ambao wataleta tofauti sana ya kubadilisha mtazamo wa wananchi juu ya misitu na faida zake. Hata nyingine na mimi nilikuwa sijui kama kuna mkaa hivi, na sisi tunasema sasa tuondokane na kukata miti, sasa karatasi imetutengenezea mkaa. Mungu awabariki sana, asanteni sana.